Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu THRDC na Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA. Kwa umoja wetu tunatoa maoni na wito wetu kufuatia msimamo wa serikali kuhusu kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Msimamo uliotolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro katika mkutano wa wadau wa serikali ikiwemo mawaziri wastaafu uliofanyika jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu tarehe 28 Agosti 2023. Tunapenda kuwakumbusha kwamba sisi tumekuwa mstari wa mbele sana. Jukwaa la Katiba Tanzania kama linavyoitwa Jukwaa la Katiba Tanzania, maana ni swala la katiba ndio maono yao makuu. LHRC masuala ya haki za binadamu, tukiamini kwamba bila katiba haki za binadamu itakuwa ngumu sana kufikiwa kwa upana. THRDC ambao ni watetezi wa watetezi. Kwa pamoja tumekuwa mstari wa mbele sana katika kutoa elimu ya uraia na kufanya uchechemuzi wa mchakato wa katiba pamoja na masuala mengine ya sheria na haki za binadamu. Hivyo kama wadau tulifuatilia kwa ukaribu sana mkutano huo wa wadau ambapo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria alisema kuwa mwaka 2023 serikali imeweka kipaumbele cha kutoa elimu ya katiba kwa kipindi cha miaka 3. Kwa kuwa tafiti mbalimbali zimefanyika na kuonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania hawaifahamu katiba na wengine hata kuiona katiba hawajawahi kuiona mpaka sasa, ile katiba ya mwaka 77. Kauli ya waziri kuhusu elimu ya katiba. Katika kikao kati ya waziri wa sheria na katiba na wadau wa katiba siku ya Jumatatu tarehe 28 Agosti, Mheshimiwa Damas Ndumbaro alisisitiza kuwa mchakato wa katiba utaanza kwa kutoa elimu ya katiba kama tulivyosema kwamba kwa miaka 3, na alisema zoezi hilo litafanyika miaka 3 kwa sababu watu asilimia 50 hawana uelewa wa katiba. Sasa kauli hii sisi imetusikitisha sana na imeleta mijadala mingi, sio sisi tu, watu wengi wamepata changamoto kubwa sana kuona miaka 3 unasoma degree au unasoma nini hiyo miaka 3. Kwa kweli tunahoji nia ya dhati ipo ya kuanza mchakato wa katiba, pamoja na kwamba sababu za uelewa mdogo miongoni mwa wananchi kuhusu mchakato sawa, lakini bado haiondoi haja ya uhitaji wa katiba tena kwa haraka. Sasa tunatofautiana na kauli ya waziri. Sisi kama wadau wakubwa wa sheria na haki za kikatiba hapa nchini tumetafakari na kuchambua kauli hii ya waziri na kuona kuwa haina tija katika kufikia malengo ya Tanzania pamoja na Rais Samia ya kupata katiba ya Tanzania miaka ya karibuni. Tunapata mashaka na utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwapatia Watanzania katiba mpya itakayotatua kero ambazo tayari zilishakusanywa na kuchakatwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba.